Ukiachana na hiyo issue, yeah, kali kuliko nyingine kutoka E News na Musu, rapper Rosa Ree anasema kwamba yeye ni rapper mkali wa kike Bongo, yani yeye ndo number one. Umeona, na anaamini kwa kile ambacho anakifanya kuhusu aina ya muziki au kile ambacho anakifanya kupitia rap, yuko tofauti na watu wengi sana, naamini hivyo, yani si mtu wa kutabirika tabirika kulingana na style ambazo anazifanya. Lakini pia amezungumza issue ya mavazi, anasema ni kutokana na labda eneo au tukio fulani, kwa hiyo tutegemea ni vingi sana kuona katika upande wa mavazi hasa kwa Rosa Ree. Amepiga story na E News kali kuliko, yeah.
Nasemwa sana Rosa, oh, mgumu, oh, Rosa black black all the time. So yeah, sometimes it's okay to switch up.
Oh yeah. Are you comfortable ulivyovaa kuanzia chini mpaka juu?
Very much.
Kumbe unajua kuvaa na unaweza?
Yes.
Kitu gani kinakufanya hata mabuti mabuti, vichupi, vikaptura haswa mara nyingi?
Ni mimi na style yangu mwenyewe na ni unajua style, fashion is about comfortability na wewe umeamka kwa mguu gani leo. Hapa yenyewe nilikuwa nawaza sijui niende na buti na leather, nikaona okay, it's ladies night, so let me just be a lady.
Oh yeah, lakini unajiona kabisa kwamba you are okay.
Yeah.
Sio kwamba umempoteza Rosa leo kwa jinsi ulivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nimekupoteza.
Ah, ndo mimi.
Vihips hivyo vimechomoza.
Ndo mimi, still the same person.
Oh yeah.
Yeah.
Na tutegemee labda kuna wakati kwenye kazi zako tunaweza tukakuona na huu muonekano, au hii ni kwa ajili ya events kama hizi?
Of course, Rosa Ree ni unpredictable. Huwezi ukajua kesho naweza nikafanya kitu gani, kesho kutwa kitu gani. So, you never know.
Oh yeah. Kuna kundi la hip hop wanaume wanajiita Kikosi Kazi, unalifahamu?
I think niliwasikia juzi kati, yes, kuna track ambayo walitoa.
Okay.
Yeah.
Umeonaje nyimbo zao?
It's good. Wanafanya kitu chao, so it's good.
Lile kundi halina rapa yoyote wa kike Bongo na linasema marapa wote walioko pale ni wakali. Kwa upande wako unachukuliaje?
Safi. It doesn't mean kwamba lazima iwe na rapa wa kike ili marapa wawe wakali.
Kwa anavyoongea Nikki wa Pili. I mean Nikki Mbishi anasema kwamba Bongo hakuna rapa mkali wa kike, mliopo mnafanya tu. Na Chemical alishasikika pia akiongea hiyo sentence kwamba bana marapa walioko wanafanya tu lakini bado hawajafika kule. Wewe una maoni gani wakati tunakuona unatoa ngoma kali na unaachia kila siku?
Hiyo ni opinion yao. Na wewe umesema opinion yako mwisho wa hiyo sentence. Kwa hiyo huwezi ukamnyima mtu kuwa na opinion. Au mimi na wewe na mtu mwingine na watu wengine hatuwezi tukawa na akili moja. Hata kuzaliwa tujazaliwa the same day, hatujanyonya titi moja, kila mtu ni tofauti. So hauwezi ukamforce mtu kwamba hapana, unatakiwa ukubali kitu hiki, sio hiki au hivi. So hiyo ni opinion yao and I respect it. No cap.
Lakini kwa wewe ambavyo unaona unafanya, unahisi kwamba unaweza ukawa rapa bora wa kike Bongo?
Mi najua mi ni mbaya, mimi as mimi. The other things naachia watu wa decide. Yeah.
So haya maneno yao hayakudisturb wala hayakuondoe kwenye reli?
Not at all. Not at all. Kwa sababu mi najielewa, najua kitu ambacho nakifanya. So haiwezi kani disturb.
Na nafasi yako unaijua?
Of course, I'm a goddess.